Kama sisi waga tunasema kama neno tu kwamba nakupenda, ambia tu "I say ndakushima chane."
Mm. Eh, eh, eh. Nakushima chane bwana we,
Lakini kuna wengine wanasema ndagukunda chane.
ndagukunda chane kwa ndagukunda ndakushima ni ile ile.
Yeah. Yeah, ni ile ile.
Ile moja.
So Waha kule mmegawanyika vipi?
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano kwa Wasukuma si ndio eh?
Yeah.
Wasukuma wana Wasukuma wa Nyantuzu au sio eh?
Ndio, yeah, wicho kwa Bariadi pale.
Ehe, wa Bariadi kule kuna Wasukuma wa Sengerema sijui.
Yeah. Ndio.
Tabaka sana, lakini kuna zile maneno tu, zile jinsi ya kutamka yale maneno.
Mm. Mm.
Kama ni mfano, labda kuna neno moja linaitwa labda niseme nanili mfagio.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mfagio ya ufagio tunasema hivyo eh.
Mfagio. Mfagio. Sisi kwetu kwenye kijiji tunachotoka tunasema mshagizo.
Mm.
Mshagizo.
Mshagizo.
Umshagizo.
Umshagizo.
Umushagizo.
Ehe.
Alafu
Eh.
Kuna wengine sasa wanasema umkubuzo.
kingine
Omukubuzo.
Mkubuzo.
Sasa ngoja
Oh, lakini unaandika lakini.
Lakini ile ni mfagio.
naandika naandika sasa shida
Yeah, usije ukapata ngome naingia hapo ikawa shughuli.
Yeah.
kitu tu alichosahau jamaa itabidi akaulizie.
Umeona?
Eh.
Eh.
Kwa sababu kitu ambacho inabidi tuambie tu tukalili vizuri
Mm.
Eh.
ni kama Wachaga, si ndio?
Eh.
Kuna wale si Wachaga kwa mfano wa Marangu, wa Kibosho, wa wapi na wanatofautiana
Wachaga wa Kibosho, Marangu, wa Machame. Eh.
Yeah.
Yaani ile tungejua yani
salamu japokuwa wanaongea Kichaga.
Yeah,
Sasa
kule Waha wa aina gani yani.
hicho unaona hiyo sisi kwetu tunajitaga Wanyenkanda.
Mm. Mm. Wanyinkanda.
Wanyankanda hiyo sasa.
Ah.
Hiyo ni ardhi gani?
Awanyenkanda.
Ardhi
Alafu
Abanyinkanda.
gani hiyo?
hiyo na
Ardhi gani hiyo? Kibondo, Kasulu, Manyovu wanaishi wa gani?
hiyo ni Kasulu moja hiyo. Ya, au Manyovu tunawaitaga watu wa buha buha huko. Kwa hiyo wao ndo mkubuzo ndo lugha yao.
Buha buha.
Okay, hicho sasa ndo kilitakiwa.
Umeona bana? Kwa hiyo iko hivyo yani.
Chukua tano, sema nini?
Ehe.
Mm.
Ngoja niseme na Aisha kipande cha Kigoma time hii hapa.
Au vipi?
Au sio?
Mwidiwe, mwidiwe.
Kali sana.
Walai.
Ah, no sana.
Sema nini?
Eh.
Huwaga nashangaga sana. Kuna wakati unakutana na mtu labda kama mimi ashani kaini poti poti.
Mm. Eh.
Labda kama imefika kama saa 10 unashangaa mwakee poti.
Eh.
Ndio.
Sasa hivi poti ni nini?
Sasa mimi nashangaa hiyo mwakee imetokea wapi? Hiyo mwakee imetokea wapi na wakati
Hotpot au? Mm.
Mm.
mwakee waga ni salamu ya asubuhi kuanzia kama saa ngapi ile saa moja hadi saa sita, saa sita pale.
Okay. Ah, saa sita ndio.
Ikishafika saa 10 saa ngapi ile waga tunaitaga mwidiwe.
Mm.
Mwidiwe.
Yeah.
Mwidiwe.
Ah.
Kwa hiyo hata watu wanapokuwa wanajitahidi labda kuclaim na nini labda kilugha cha sehemu fulani, umeona, wajaribu kufuatilia zile, si unajua?
Mm. Okay.
Kwa kumbe mwidiwe mdau
Ah.
Unashangaa mtu unamwambia habari ya
nimepatia.
Na
ni usiku, lakini unamwambia kama
Ah, sawa.
anamwambia habari ya asubuhi.
vile habari ya usiku, habari ya asubuhi.
Ya asubuhi
Baada ya
Ah, inakuwa noma.
sawa.
kuambia habari ya
Yaani
Na OG ya poti ni nini? Yaani poti imetokana na kitu gani?
kwa kweli kusema kweli neno poti mwenyewe nimelikuta tu.
Mm. Au kibishi unajua?
Yaani unajua poti?
Oya, oya, oya.
Poti.
Ile poti naelewa
Ya, ngoja
Sana sana sana
lakini mm.
nimwachie yeye kwa sababu yeye mwenyewe anamuitaga poti sana.
sana sana.
Mm. Eh, wanakuambia kuweka poti
bro
Bana, maana
ni.
kama ana kitu hivi.
ya poti ni kama unavyosikia Gosha Zedodi.
Ndio.
Yaani poti ni
Ah, kwa
Ah.
kama inabeba kama kabila fulani.
vijana wa. Ndio, yani
Ah, yani yule mwanaume yule.
Yeah.
Si ndio
sawa.
Yaani poti inabeba kabila.
eh?
Kama ni Ngosha Chali.
Mm. Eh.
Yani inabeba kabila ni Muha, yani inabeba, ndio maana mtu wa Mbeya hawezi kuitwa poti.
Mm.
Ila poti ni kwa ajili ya mtu wa
Ah.
Da.
kutoka mwisho wa reli kule.
Da, okay.
Ndio.
Kigoma kule mwanzo reli mwisho wa reli.
Ah, ndio wakawa wanaitwa poti.
Bwana we.
Sema hiyo poti bibi tuitafute
Yeah.
Eh, tutafute.
tu yani hapo yani.
Kwenye makamusi nini kuidadavua huko
Eh, bana
Eh.
ikakagua kidogo.
mimi mwenyewe itabidi mwanze kuniita poti sasa hivi siku hivi.
Au sio?
Eh, ikiwezekana. Anyway, bana Ajay ni miongoni mwa watu ambao tulitambulisha kazi zake hapa, au sio eh?
Yeah.
Yeah.
Yep.
So far tupate feedback, mrejesho, mzigo unaendaje mpaka sasa hivi ni kugani?
Nikugande bana ni namshukuru Mungu kwa sababu ni nyimbo ambayo mtu yeyote yule ambaye amepata bahati ya kuisikiliza,
Mm. Mm.
Ndio.
iwe kijana, mzee, mtoto, anakuwa ana enjoy.
Mm.
Mm.
Siwezi nikasema kwamba labda tangia niweke YouTube nimeshapata viewers wengi sana, hapana, kwa sababu labda wakati mwingine fan base yangu ki social media labda siko vizuri sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wale wachache ambao wanapata kuisikiliza kidogo wananipa moyo, na sijapata hata mmoja ambaye amesema bana hii ngoma ni mbaya.
Mm. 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 Mm.
Japo ni style fulani ya sebene, lakini ni ya kusebenuka kweli kweli yani.
Mm. Na ujie.
Yeah.
Na tofauti na hilo pia, baada ya kuiachia, kuna vitu gani ambavyo umejifunza mpaka sasa hivi kwamba mwendelezo wa kazi unaenda hivi, kitu gani ambacho umejifunza?
Yaani kitu ambacho nimejifunza baada ya kuachia track ya Nikugande, nimekuja nikajifunza kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Mashabiki wanapenda kubadili, yani wasanii, yani mashabiki wanapenda tukiwa tunawabadilishia ladha.
Mm.
Ndio.
Okay.
Ya, kwa sababu kuna kipindi fulani nilikuwa naimbaga imbaga nini zile, lakini wakawa wanapenda, lakini nilipobadilisha pia hiyo nikaona wameipokea kwa ukubwa kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho nilijifunza ni kwamba hata hiyo style niliyotumia kwenye Nikugande,
Okay. Mm.
Mm.
na maana naona bado hainitoshi, yani natakiwa niendelee kuhaswa kufikiria Ni jinsi gani pia naweza nikabuni kitu kingine kikawafikie mashabiki zangu,
Mm. Mm.
Perfect.
kiwe kikali, umeona, katika ubora fulani.
Okay, safi sana. Safi sana.
Yeah.
Bana Kibishi unamsimamia mdogo wako mpaka sasa hivi au vipi eh?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho mara nyingi huwa unamshauri ili kazi ambazo zitafuatia iwe rahisi zaidi yeye kufika kule anakotakiwa kufika, kwa sababu hapa amesema kwamba hana viewers wengi sana, lakini ana accept kile ambacho amekutana nacho. Wewe ni kitu gani ambacho unamshauri, na pengine kama msimamizi kuna baadhi ya maoni unayapokea kutoka kwa watu wa nje kwamba sasa hapa mdogo wako afanye moja mbili tatu, unamshauri kitu gani most of the time?
Yeah. Da, napokea maoni mengi tu ya wadau ya hapa na pale, ya watu wetu wa nguvu wanaotuzunguka na wanaosikiliza kazi zetu.
Mm. Mm.
Ndio.
Yeah.
Mike isogelee ile pale.
Kwa hiyo kwa kikubwa tu sana tunashauriana ni kukaza mazoezi sana, kutokukata tamaa, kuwa wavumilivu na kusongesha kuhakikisha gurudumu linafika pale ambapo Mungu amesema lazima lifike.
Mm. Mm. Eh. Bana Black Buddha, hawa wakulungu wanapiga mazoezi kwenye mawe kule, unakuta wako kwenye jiwe kule
Jambo jema nafikiri.
Yeah, kuna sehemu moja waga tunaendaga inaitwa Jiwe Kuu.
Ona bro nini?
Mpaka kuna siku moja hivi braza yangu hapa Kibishi alishawahi kunusurika kudondoka kule chini.
bwana.
Sasa
Mazoezi tu haya.
umeona bana, akasema ah, alafu mimi mwenyewe kuna siku moja nishawahi kudondosha kiatu kipo mule.
Mtu anapiga voko anapiga mpaka anataka kudondoka. Oh oh.
Umeona? Basi akasema asa je bana, hivyo viatu inabidi unafanyaje?
Uviache.
Ehe, uviache tu bana. Akasema sasa mpaka sasa hivi bado kipo kule.
Kwa ulikiacha mpaka leo. Big time kwa kula bado kilipo nini?
Lakini sichoki kwenda kufanya mazoezi kwa sababu muziki ni kitu ambacho nakipenda.
Okay.
Umeona? Sema ukija ukipacheki sasa jinsi palivyo. Ah,
Eh.
Mm.
sasa nikipeleka hata wewe mwenyewe Black Buddha unasema ah, hapa sasa.
Ah, we.
Kwa
Tatizo.
Mi.
sababu mimi napenda kufanya mazoezi sehemu ambayo imetulia, ndio unapata ma feeling, my idea.
Mm.
Umeona?
Okay.
Na ndo jambo lenyewe, labda kitu ambacho nauliza ni kwamba sasa hivi mziki kidogo umebadilika eh?
Mm.
Yeah.
Maana mitama mpaka sasa hivi tunaita miji imehamia online, ndio maana tunasema mjini Instagram, mjini si wapi, si
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
unanipata eh? Maybe hizi ngoma mpaka sasa hivi yani imefikia wapi kwenye platform tofauti tofauti za kuuza mziki, mfano digital platform namaanisha kama Tidal kule, kama Mtafika, Boomplay, kokote kule, Deezer,
Kama Boomplay. Mm. Mm.
Hicho ni yaani hilo ambalo umelisema ni sahihi kabisa kwa sababu sasa hivi mziki huwezi tu unaweza ukaja hata kutambulisha hapa nyimbo redioni lakini isifanye isifike mbali.
Audiomack.
Kwa
Mm.
Ndio.
hiyo kitu ambacho tunajitahidi kwa sasa hivi ni kufungua akaunti mbalimbali, umeona, na kuzipeleka kama hizo sehemu ambazo umesema.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi mimi natumia tu YouTube kuweka kazi zangu na labda na Instagram, wapi huko Facebook, umeona.
Mm.
Kwa hiyo sehemu nyingi nyingi bado sijazifungua kwa sababu mimi ndo naanza sasa hivi mziki, lakini mwisho wa siku lazima hivyo vitu vyote vitakuwa sawa.
Inakuwa ni poa. Mm. Okay. Vinanili. Anyway, baadaye baadaye pia tutakuja kucheck na vitu vinginevyo kibao. Jason, wewe una meneja au uko mwenyewe wewe kama wewe?
Kwanza kabla yote mimi nipo na crew yangu, umeona.
Mm.
Sema crew sijafika nayo hapa.
Ndio, ndio.
Mm.
Ndio.
Crew tunaenda kwa jina la J Morap, umeona.
Ah, J Mora hapo.
J Morap.
Okay.
Ukiingia YouTube unaweza kutucheki kwa jina hapo J Morap Official, umeona.
Mm. Okay.
Sisi kama crew hatuna management mpaka dakika hii, umeona.
Mm. Mm.
Ndio.
Tunajimaintain sisi kama sisi.
Ndio.
Okay.
Kama atapatikana mtu wa kutumanage basi tupo free, umeona, tupige kazi.
Okay. Sawa sawa. Yeah. Eh bana,
Nitaka kujua hilo jina la, kuna michano mingi sana huko nini, maana hiyo rap unaisikia hapo mwisho au imekaaje? Kwa sababu
Yo,
Hilo jina la J Morap tumetengeneza kutokana na herufi zetu, umeona. Mimi si ni J, umeona?
Da.
Ndio.
Mm.
Maana wa member wa hilo group kuna Mota Boy, umeona, kuna MP Rapper, umeona?
Ndio. Ndio.
Mm.
Kuna Jason ambaye ni mimi. Kwa hiyo kwa maana kwamba imeanzia Jason akafuata Monta, umeona, akafuata huyo rap ambaye ni MP Rapper,
Oh yeah. Mm. Mm.
Ah.
umeona. Kwa hiyo maana ikapatikana
Mm.
Ah.
J Morap.
Mm.
Ya hivyo. Kwa hiyo huyo rap huyo MP rapper huyo anafanya zile dance fulani hivi za kuchana kama zile za kina Shaggy.
Yeah. Ah.
Umeona?
Ah.
Na kuna zile hivyo umeona.
Mm, zile pale.
Na kuna mwanangu hapo Monta analia kichizi, J Melody akasome.
Mm. Mm.
Umeona?